Changamoto ya ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga huenda ikatatuliwa baada ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa kupiga vita vitendo hivyo katika halmashauri hiyo. Halmashauri hiyo inatekeleza mradi huo unaofadhiliwa na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT, ukitekelezwa na asasi mbalimbali za kiraia NGOs zilizopo mkoani Shinyanga. Mradi wa Tuwalinde ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa kupitia mradi huo mkuu wa kupiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ukitekelezwa na shirika la Green Community Initiative GCI, kama mmoja wa waratibu wa mradi huo anavyoeleza.
Kwa kipindi cha miezi hii mitatu GCI tunatekeleza mradi wa Tuwalinde ambao tunatekeleza katika kata ya Puni na Nyida, na mradi huu unalenga kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake kwa kuboresha malezi na makuzi bora ya watoto. GCI tunatoa elimu ya stadi za malezi kwa kupitia mradi huu. Katika mradi huu GCI tunafanya shughuli tatu kubwa ambazo ni uundaji pamoja na kujengea uwezo mabaraza ya watoto ngazi ya kata ya Nyida na Puni. Vile vile GCI tunatoa elimu ya makuzi na malezi kwa vikundi vya kina mama na wanaume. Vile vile GCI tunafanya shughuli za kuongeza ushirikishwaji wa wanaume katika stadi za malezi na makuzi ili kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Na hili zoezi la ushirikishwaji wa wanaume katika stadi za malezi na makuzi tunafanya kupitia vijiwe vya kahawa, vijiwe vya bao, pool table pamoja na vijiwe vingine ambavyo wanaume wanakutana kila siku. Umuhimu wa mabaraza ya watoto, GCI tumeliona hili kwani mabaraza ya watoto haya yanawapa watoto nafasi ya kujadili haki zao, kuweza kuzidai pamoja na kuwawajibisha watu wenye mamlaka juu ya haki za watoto. Mabaraza haya ya watoto tunajengea uwezo mabaraza mawili ya kata ya Puni na Nyida. Kwa hiyo watoto wataweza kupata uelewa juu ya haki zao pamoja na wajibu. Vile vile watoto wataweza kuwa na uelewa zaidi juu ya muktadha wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kwa kata za Puni na Nyida. Vile vile watoto hawa wataweza kuwezeshwa katika njia za utoaji taarifa pamoja na rufaa kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vinavyotokea kwa watoto. Tumeweza kuona watoto wenyewe kupitia mafunzo haya wameweza kusema ni vitu vipi ambavyo vinawaathiri sana hasa wanapokuwa mtaani, nyumbani pamoja na shuleni, ambapo tumeona changamoto kubwa, watoto wanakabiliwa sana na ndoa na mimba za utotoni. Vile vile watoto hawa wanakadiriwa sana na vitendo vya ukatili, hasa ukatili wa kijinsia. Vile vile watoto hawa kwa swala la elimu nao tumeona kuna changamoto nyingi sana, kwani kuna vitendo ambavyo ni vya kijamii ambavyo mwisho wa siku vinapelekea watoto hawa wanakosa kufurahia ile haki yao ya elimu kwa upana zaidi. Kwa mfano shughuli za nyumbani, watoto wengi tunaona wanashindwa kwenda shule kutokana tu na shughuli za nyumbani, hasa kwa kata za Puni na Nyida tunaona watoto wanashindwa kwenda shule kutokana na zile shughuli za kiuchumi, hasa kilimo pamoja na ufugaji. Watoto wanaacha kwenda shule ili kusudi wakasaidie shughuli za kilimo za nyumbani pamoja na ufugaji. Hii mijadala tunaoifanya katika hivi vijiwe vya kahawa, pool table, draft, vijiwe vya bao pamoja na vijiwe vingine ambavyo wanaume wanakutana kila siku itasaidia, kwani tunaamini elimu hii itafikia moja kwa moja na wanaume wenyewe wataweza kuweza kuchangia kipi hasa kinawafanya vitendo vya ukatili vinatokea mara kwa mara katika familia, kwani kutokana na ushuhuda wao, wao wenyewe wanakiri wao ndo watenda ukatili, lakini wao sio wasababishaji wa ukatili. Kwa hiyo kikubwa hapo, hii elimu sisi tunayoitoa ni ya malezi na makuzi bora ya watoto pamoja na mahusiano katika familia, ikijumlisha mawasiliano pamoja na bajeti katika familia, kwani tunaona changamoto kubwa inayokuja hapo ni kukosekana tu kwa mawasiliano mazuri katika familia. Unakuta baba anatoka awasiliani na mama kwamba anaenda wapi, atarudi saa ngapi. Kwa hiyo mama yeye anachokiwaza kwamba labda baba ameenda nyumba ndogo, kwa hiyo akirudi vurugu zinaanza. Kitu kingine ni swala la kipato au matumizi nyumbani. Hili nao tumeona ni changamoto ambayo inapelekea ukatili hasa kwa jamii tuliyoifikia, kwani unakuta baba kile kipato hana, lakini kutokana tu na jinsi anavyowasiliana na mama inaonekana kama vile ameshindwa kutimiza Wajibu wake. Kwa hiyo mwisho wa siku pale vitendo vya ukatili vinatokea.
Kwa upande wao, baadhi ya watoto katika kata za Nyida na Puni, halmashauri ya Shinyanga, wanazungumzia umuhimu wa kuundwa kwa mabaraza ya watoto, huku wakitoa wito kwa wazazi na walezi wao kutowanyima haki yao ya katiba ya kupata elimu.
Kwa majina naitwa Amina Hamisi. Hapa tupo kwa ajili ya kuunda baraza la watoto. Na faida kwa sababu tunaweza kujua haki zetu pia na wajibu wetu. Tunaomba serikali ihakikishe maeneo yanakuwa na baraza la watoto kwa sababu ni muhimu sana.
Tunaishukuru serikali kwa kutusikiliza sisi watoto na kuhimiza mabaraza ya watoto.
Unafikiri mabaraza ya watoto yatawasaidia nini?
Yatawasaidia watoto kujua haki zao.
Hizo haki ni kama zipi? Haki za watoto unazijua?
Ndio nazijua.
Hebu taja baadhi.
Kulindwa, kusikilizwa, kuthaminiwa, kutopuuzwa. Kwa majina naitwa Raymond John, natokea katika shule ya msingi Buyubi. Tuko hapa kwa sababu ya kujenga baraza la watoto kwa ngazi ya kata.
Haya mabaraza yana faida gani kwenu?
Yana faida kubwa kwa sababu ya kutokomeza ukatili katika watoto.
Majina naitwa Dorcas Yusuf Kamana.
Hapa leo mko kwenye mchakato wa kupata mafunzo kuhusiana na swala la baraza la watoto. Je, unafahamu umuhimu wa baraza la watoto?
Ndio, umuhimu wa mafunzo haya umetuelimisha watoto kuelewa haki zetu. Pia na sisi tutaelimisha wanajamii ambao hawapo shule. Haki za watoto ni pamoja na kupendwa, kupata elimu, kuheshimiwa.
Kwa jina naitwa Lea Josia.
Mafunzo haya yatakusaidia vipi wewe sasa?
Mafunzo haya yatanisaidia kuelimisha jamii kuhusu watoto.
Nitajie basi miongoni mwa haki zenu za msingi ambazo unazifahamu kama mtoto anastahili apate hizo haki.
Haki zetu za msingi, mojawapo ya hizo haki ni kupata elimu, malezi bora na kulindwa pia.
Nini wajibu wa mtoto kwa wazazi?
Wajibu wa mtoto ni kuheshimu na kufanya kile wazazi wanachoambia kinachowapaswa. Wazazi ninawaambia au kuwashauri watoto wasiwazuie kuja shule, kuja kupata elimu. Mimi kama binti nina matarajio nikisoma napenda kuwa rubani.
Je, ni kweli kwamba mtoto wa kike amezaliwa sababu tu ya kuolewa?
Hapana, mtoto wa kike hajazaliwa kwa sababu ya kuolewa, amezaliwa kwa ajili ya kusoma na kuja kusaidia jamii au familia yake baadaye.
Wasikilize hapa ofisa ya maendeleo ya jamii katika kata ya Puni, Rebecca Isaac, akielezea kuhusu uundwaji mabaraza ya watoto katika kata yake, huku ofisa ya maendeleo ya jamii wa kata ya Nyida, Ferista Jonathan, akitoa somo juu ya umuhimu wa mabaraza hayo.
Kwa jina naitwa Rebecca Isaac Rua, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Puni. Tuko hapa kwa ajili ya kuunda baraza la watoto ngazi ya kata na watoto wa vijiji viwili, kata ya Puni pamoja na kata ya Buyubi, kupitia mradi wa Tuwalinde.
Hali katika kata yako kuhusiana na vitendo vya ukatili ikoje hasa upande wa watoto?
Na ukatili wa watoto upo, japo kutokana na elimu tunayoendelea kuitoa sio mkubwa kama ulivyokuwa hapo mwanzo. Ukatili upo, lakini bado tunaendelea kutoa elimu na jamii inaendelea kubadilika. Ushauri wangu ni kuwezeshwa ili tuweze kutoa mafunzo haya kwa ngazi za vijiji na kuwezesha pia kutoa nauli kwa watoto ili kwa wakati mwingine tuweze kupata watoto wote washiriki vizuri, tuweze kupata ulinganifu kwa pande zote.
Ni kwamba sisi kama watoto, si ndio, hatuna serikali nyingine. Tuna serikali ile moja ambayo inayotusimamia na kuhakikisha watoto wanapata haki zao. Kwa hiyo tusipofanya nao kazi sambamba, hatutaweza kupeleka malalamiko yetu wala hatutaweza kupeleka kero zetu kama sisi watoto wa eneo fulani tunavunjiwa haki zetu za msingi, hatupewi stahiki zetu, si ndio? Ambapo sasa ndio maana imetupasa kwamba lazima sasa tufanye kazi, si ndio? Kufanya kazi na viongozi wa wapi? Tunapofanya kazi na viongozi wa serikali, tunataka kuhakikisha sisi kero zetu au yale malalamiko yetu au yale maoni yetu yanafanyiwa nini? Yanafanyiwa kazi. Ndio pale tunasema ili tuweze kuzidai haki zetu. Sasa ndio pale tunaposemea haki yetu hapa imevunjwa. Kwa hiyo tunaidaije? Tunadai pale ambapo tunapeleka malalamiko yetu kwa viongozi wa nini? Wa serikali, si ndio? Kwamba sisi kama watoto tunatakiwa wazazi watupeleke wapi? Shule, si ndio? Kwamba kumbe kijiji fulani inaonekana kwamba ukatili huu umeweza kushamiri kwa sababu watoto wanavunjiwa haki zao za kufanyaje, za kupata elimu, si ndio? Kwa kufanyiwa nini? Labda wanaozeshwa sana, wanapata mimba za utotoni au wanafanyiwa nini? Aidha adhabu zimekuwa kali, ndio maana mashuleni inafikia hatua wale watoto wanafanyaje,
Miongoni mwa mambo yanayotekelezwa na shirika la GCI katika mradi wake wa Tuwalinde ni kuendesha mijadala ya wazi kwenye vijiwe vya kahawa, pool table na wachezaji wa bao. Sikiliza hapa baadhi ya wananchi wakitoa maoni yao.
Tutaelimisha familia kaya hadi kaya kwamba tuwape uhuru wa mawazo, tuwape nafasi watoto ili wawe na uhuru wa kuchangia mawazo katika mazungumzo ya kifamilia. Unafikiri baada ya kufanya hilo kila kaya hadi kaya, unafikiri ni matokeo gani ambayo yataonekana katika kitongoji chako kwenye jamii?
Matokeo siwezi nikatambua sasa hivi. Hilo zoezi nikilifanya nitaona kinaendelea nini.
Sawa, lakini anaanza hata watoto wako kuwajenga tabia mbovu ili kusudi usiendane nao. Yaani wanawake ndio chanzo kabisa cha migogoro hata kwenye familia.
Nonga Shije Kanai ni mkazi wa hapa Puni. Mimi hapo naona cha kuwalaumu ni wote wale wawili, mama pamoja na mwanaume, kwa sababu utakuta mambo mengine yanatokea upande wa mwanamke naye anaingilia. Kwa mfano, mtoto wa kike anakuwa mtu wa kutoa sauti ya kwanza kwamba huyu ni mwanamke, ni mtu wa nyumbani, kwa hiyo haitakiwi aende shule. Mambo madogo madogo haya utakuta mwanamke naye ana mgandamizo fulani kwa mtoto, sio kwamba mwanaume tu. La pili, mimi naona elimu, sisi hapa bado tuko chini, elimu bado hatuna ule ufahamu kwamba mtoto naye kumbe ana haki zake, apate haki zake za msingi. Sasa.
Yaani swala la ukatili linasababishwa na baba na mama, tunachangia wote, kwa sababu ukianza kumfundisha mtoto vizuri, yeye mama anajitangisha. Sababu ndio inatufanya sisi tunaingia kwenye makosa kama sisi wa kina baba.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.